Tuelekee mkoani Mbeya ambapo mkuu wa wilaya ya Kyela mkoani humo Thea Ntara ametoa wito kwa wananchi wote na viongozi wa vijiji na kata wilayani humo kuhakikisha wanajenga nyumba bora zinazoweza kukabiliana na majanga yakiwemo mafuriko ili kuondoa athari zozote zinazojitokeza mara kwa mara katika mafuriko yanayoikumba wilaya hiyo. Wito huo wa mkuu wa wilaya ya Kyela unakuja huku kukiwa na utamaduni wa wananchi wa wilaya hiyo kujenga nyumba maarufu kama mbavu za mbwa ambazo inaelezwa kwamba zimekuwa zikisombwa na maji na kugharimu maisha ya wananchi wakati wa mafuriko. Hii hapa ni taarifa ya mwandishi wetu Hosea Cheo.
Kutokana na wilaya ya Kyela kila mwaka ukumbwa na majanga ya mafuriko na baadhi ya wakazi kupata hasara kubwa na baadhi ya familia kupoteza ndugu na jamaa kwa kufariki dunia, mkuu wa wilaya hii ya Kyela Thea Ntara ameliambia baraza la madiwani kuondoa utamaduni wa ujenzi wa nyumba zisizo na ubora.
Madiwani, naomba mnisaidie. Kyela sio maskini. Tutokomeze kabisa nyumba hizi tunazosema nyumba za mbavu za mbwa, nyumba za nyasi. Tukikaa kwenye nyumba bora ndio zinaonyesha jinsi gani sisi tumeendelea. Lakini maendeleo unatoka kwenye nyumba zile ambazo ni mbovu zenye nyasi na mbavu za mbwa, na huku tunajua kuna mvua nyingi, zitaonyesha wewe diwani wa lile eneo bado watu wako ni maskini sana.
Nje ya kikao cha baraza la madiwani wa halmashauri ya wilaya ya Kyela, nimezungumza na mwenyekiti wa halmashauri hii Gabriel Kipija. Wamepokeaje agizo la mkuu wa wilaya Thea Ntara?
Kwa ufupi, taarifa ya mkuu wa wilaya na mimi nimeipokea vizuri sana, kwa sababu huko nyuma halmashauri yetu ya wilaya ya Kyela katika vikao vya madiwani tulishaamua kwamba wananchi wote wa Kyela lazima wajenge nyumba bora, nyumba za kisasa, kwa sababu uwezo huo wanao.
Nadaiwa bado kuna imani zilizopitwa na wakati zinazodaiwa kuwa kizuizi cha wananchi kujenga nyumba bora katika baadhi ya maeneo wilayani Kyela.
Mila za kujenga nyumba za tofali. Sasa ukijenga au mtoto akijenga, baba anasema mimi bado hajajenga mimi. Sasa hivi mila imeshakufa ile. Kwa sasa kila mmoja anajenga nyumba.
Na nashukuru wananchi wa kata ya Lusungo wana mwitikio mzuri. Mwaka jana wengi walifyatua matofali, wengi wamejenga, wengine wamejenga vyumba viwili, wameweka bati juu. Kwa hiyo bado ujenzi unaendelea. Kwa mwaka huu naona watakamilisha.
Kimsingi suala hili ni changamoto kubwa ambayo inatukabili wananchi wa wilaya ya Kyela, sio Katumba Songwe peke yake. Ukianza kuangalia, tuna kila rasilimali ambazo zinaweza zikasababisha tukaondokana na hili tatizo.
Kutoka hapa Kyela mkoani Mbeya, mimi ni Hosea Cheo wa TBC.